Na tuangazie mashindano ya kuogelea ambapo mashindano haya ya rika ya mkondo mrefu yameanza rasmi hii leo kidimbwini Kasarani, Nairobi. Mashindano hayo ambayo yamewavutia waogeleaji zaidi ya 400 yanalenga kuwapa ujuzi zaidi waogeleaji wachanga wanaokua. Kwa mujibu wa usimamizi wa kuogelea nchini, baadhi ya waogeleaji walioshiriki wanajiandaa kushiriki mashindano ya Kana ya 4 Afrika Kusini mwaka ujao.
Today's events were awesome because I really got to get what I really wanted to get. Swimming helps me to get many scholarships in different countries.
Since I was young, I've always wanted to become number one, number one, number one. But the older you get, the more you look at breaking your times instead. Like, I'm here for my times because the last time I came to Nairobi was August 25th to 28th of last year. So I'm here to get my long course times because I need to update them since it's been almost a year I've not been here.
The essence of getting the swimmers to Kasarani is to make sure that they also have times for the long course galas. That means that any other competition that will be able to target the long course times, our swimmers will be safe and will be able to participate in those competitions without any problem.
Naam, na mashindano ya raga ya vyuo vikuu yaliendelea hii leo mjini Eldoret huku timu mbalimbali zikirekodi matokeo mbalimbali. Chuo cha